Yeah, hello. Hello guys, karibu katika chaneli ya Tanzanite for Life TV. Leo tutajifunza biashara ambayo itatumia mtaji mdogo sana na yenye faida. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinahitajika katika kuanzisha biashara yoyote ile au mtaji wowote ule ni kuwa na pesa. Ukiwa na pesa, vilevile kuwa na idea kwanza unataka kufungua nini, itagharimu kiasi gani, na hiyo biashara itakuwa kwa manufaa gani, itakuwa na faida gani. Ukishapanga hivyo ndo utaanza sasa kuanza mtaji wako, na ukipata eneo zuri ambalo litafanya biashara yako iende. Na hakikisha kwamba hiyo biashara ambayo unaenda kuianzisha, upatikanaji wake au upatikanaji wa wateja ni mwingi, yani uhitaji yani wa watu ni mkubwa sana wa ile bidhaa, ili uweze kupata faida ya haraka haraka, faida kubwa kwa muda mchache. Japo faida ni kidogo kidogo, lakini kwa sababu inaenda haraka hiyo biashara itakuwa ni faida kubwa ndani ya muda mfupi na utakuwa na maendeleo makubwa. Leo tutaenda kuzungumzia biashara ya mayai. Biashara ya mayai kwa kawaida kabisa, biashara ya mayai huwaga inagharimu mtaji mdogo sana, kwa sababu ukiwa hata na shilingi 60,000 ambazo tayari karibia tray 10 utakuwa unakusanya hizo tray 10, hakikisha unapata ndani hata ya siku 3 siku 4 unapata tray 10. Ukienda kuuza kwa bei ya shilingi 300 300 kila yai, yaani kwa kawaida kila yai, kila tray ni shilingi 9,000. Kwa hiyo kwa tray 10 unapata shilingi 90,000. 90,000 unatoa shilingi 60,000 ya mtaji, unabakiwa na shilingi 30,000 kama faida. Kwa unaona faida kubwa ambayo utaipata ndani ya siku chache, ila hakikisha tu kwamba upatikanaji wake na wateja wanaohitaji ni wengi, ili uweze kupata faida kubwa kwa muda mchache, kwa muda mchache zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment Tanzanite TV kwa masomo mengine zaidi. Kwa biashara, mtaji, masoko, karibu Tanzanite TV uweze kupata mambo mengi yanayojiri yakiwemo ya kisiasa, kiuchumi. Updates zote utazipata hapa Tanzanite TV. Pamoja siku nyingine. Somo lijalo nitakuletea namna ya kuanzisha biashara ya kibanda kama hiki, kibanda kidogo kama hiki ambacho kinagharimu kiasi kidogo chana cha pesa na kitakuwa kinakukidhia mahitaji yako ambayo ni ya kila siku. Pamoja sana, like, comment na usubscribe katika chaneli yako ya Tanzanite TV.
Tanzanite TV, burudani.